Leo hii mimi pamoja na viongozi wenzangu tumekuja Baraza la Sanaa la Taifa kuonana na Katibu Mtendaji Dr. Kedmon Mapana pamoja na maafisa wengine wa BASATA. Nia ya kukutana na katibu mtendaji hasa ni kutambuana, kwa sababu chama chetu kimemaliza uchaguzi kama mwezi mmoja uliopita, kwa tulikuwa tunakuja kujitambulisha rasmi kwanza, alafu pia kupata nasaha na maelekezo mengine kutoka BASATA kama walezi wa sanaa ya muziki, ambapo tumejadili mambo mengi. Tumemweleza hali ya chama chetu, tumemweleza hali ya muziki wa dansi ilivyo katika nchi yetu kwa sasa, lakini na yeye kwa sababu pia muziki anaujua sana, katibu mtendaji ametupa na yeye mawaidha, ametuambia, ametuelekeza mambo ya msingi sana ya kufanya, hasa kwenye mambo ya maadili, kusimamia maadili, kufanya wanachama wetu na wadau wengine wa muziki hasa wanamuziki kujisajili BASATA na mambo mengine mengi sana. Tumeahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na BASATA, tutaongeza ushirikiano kwenye maeneo kadhaa, hasa maeneo ya kuongeza weledi, mambo ya training. Tutashirikiana na BASATA pia katika kutengeneza na kuandaa matukio. Kubwa kuliko lote ambalo linakuja hivi karibuni ni kwamba mwezi Novemba tumepanga kwamba CHAMUDATA kwa kushirikiana na BASATA tutafanya hii kazi kwa pamoja kuandaa tamasha kubwa la muziki wa dansi kwa jina la Kadansela Mama. Kwa hiyo itafanyika hapa Dar es Salaam. Tumepanga kwamba itafanyika pale pale Leaders Club kama ilivyofanyika tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu. Kwa hiyo itakuwa ni Kadansela Mama Part 2. Tunashukuru sana kwa wasaa ambao katibu mtendaji ametupa na heshima aliyotupa kutukaribisha hapa. Na sisi tunaahidi kwamba tutafanya kazi kwa ukaribu zaidi na Baraza la Sanaa la Taifa. Asanteni sana.